Yo, what's up everybody? Najua tuko fresh kinoma noma, si ndio eh? Bwana, karibu sana kwenye bonge moja ya channel kubwa ambayo inakupa zile infotainment za kiburudani zaidi. And by the way, leo niko na mnyama mkali kabisa ambaye anafanya vizuri katika industry ya Bongo Flava, anaitwa Diamond Platnumz. And of course, huwezi kushindwa kumzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu ndio msanii ambaye anagonga vichwa vya habari kila siku. Kama unavyojua sasa hivi yupo nje, ameenda kufanya hatua yake ya 4 EP na anafanya vizuri katika mastage ambayo anaonekana. Of course, ameanzia Ethiopia, Addis Ababa na Ivory Coast, Abidjan. Sio kama tunaelewana eh? Na unajua hii ikoje? Ni kwa nini nimeamua kuja kwako? Ni kwa kile ambacho ameonesha akikifanya ambacho kina trend katika mtandao cha kumchezesha Wizkid Ayo. Huyu ni star na nyota wa muziki wa Nigeria ambaye anafanya vizuri duniani. By the way, amefanya makorabo mengi sana, amefanya ngoma kubwa sana ikiwemo watu wengine maarufu wakubwa ambao wamemshirikisha Wizkid Ayo, Wizkid. Sisi tunaelewana vyema eh. So wakati Diamond Platnumz ana perform akampandisha katika ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Baba Lao. Na kama unavyoona kwenye hiyo clip ilionekana ni shangwe kubwa sana. Wizkid amecheza sana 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 na kumsapoti. Na hiyo imekuwa kama desturi ya wasanii wa Nigeria katika kusupport msanii yote ambaye anakuwa anafanya vizuri. Katika ukanda wa Nigeria kuna kuwaga hakuna zile za kubaguana, sijui huyu anafanya hivi, mimi siwezi kufanya hiki, zile matabaka kama ambazo zinapatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kule kuna kuwaga hakuna. Kwa hiyo ni rahisi sana msanii kusupport msanii mwingine ambavyo anakuwa anafanya vizuri. By the way, Diamond Platnumz atatembea katika nchi tofauti tofauti ikiwemo pia Tanzania. Ukiangalia kwenye kalenda yake ya burudani, kwenye ratiba yake ya burudani, unaona kabisa kuna Mwanza pia atafika, itakuwa ni Mei 28 atafika pale Mwanza Tanzania kwa ajili ya kuburudisha na ku-release zaidi na zaidi EP yake ya 4. Yes. Tuzungumze sasa, wakati ana perform hapa Tanzania, unahisi ni msanii gani ambaye atapanda kwenye stage kwa ajili ya kumsupport ama kumpa support msanii Diamond Platnumz ambaye ni mkubwa tu? Na kwa nini kama hatotokea, ni kwa nini itakuwa hivyo? Na kwa nini sasa Watanzania wasiamue nao kuwa wanapeana support kama ambavyo wa Nigeria wanafanya? By the way, na ukitizama pia tumekuwa tukiangalia muziki hata wa nje, Marekani, wapi, umekuwa ukiona kabisa labda let's say kama kuna tuzo zozote unaweza kuona wasanii wachanga wanapopelekwa pale mbele, msanii mkubwa anaweza hata akapiga makofi ama akasimama kwa ajili ya kumsupport ama akaonesha chochote kwa ajili ya support ili aweze kumsogeza sehemu yoyote. Tuchukulie tu mfano hapa, Diamond Platnumz ni msanii gani mchanga ambaye anaweza akawa na kitu chake chochote alafu Diamond Platnumz akahudhuria pale? Sio kama unanielewa vyema. Unaweza ukadrop comment yako, kwa nini inakuwa hivi na hii itaisha lini mzee wangu? Yaani Tanzania itaisha lini? Ndio maana mimi nikasogeza hii kwako ili uweze kuangalia ni kwa nini yeye kule anapata support, lakini ukija huku support zinakuwa katika matabaka, yani ni huyu, ni huyu, ni huyu, na kila mmoja anafanya muziki wake. Hii katika upande wangu kama mdau wa burudani, lakini kama mtu ambaye nakubali sana muziki na support pia muziki, kwa upande wangu mimi naikubali sana ije Tanzania. Kama Wizkid amepanda kwenye stage ya Diamond Platnumz na kucheza ngoma ya Baba Lao ya Kiswahili, kwa nini huku pia isiwe hivyo? Alikiba ukapanda kwenye stage ya let's say Ibra, labda Rayvanny, umeona bwana, lakini pia ukapanda kwa Marioo, Harmonize, ukapanda hata kwa wasanii ambao wanafanya vizuri, wanaotoa ngoma zina hit, wakaandaa show zao, wakakualika na ukafika ukapanda pale na vitu kama hizo. So wasanii wa Tanzania badilikeni jamani, tubadilike jamani, tunatamani ile umoja ule umoja ule, tunatamani kuona kitu kimoja kizuri sana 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 sana. And by the way, drop comment yako, nishakusanua. Hii ni Jambo Tanzania Media. Hakikisha una like na subscribe, washa hiyo kengele ili upate zile update zote ambazo zinakuwa zinapatikana hapo. Mimi naitwa Jay Waladha Mikandamizo. Asante kwa wewe ambaye uko pamoja na mimi, lakini pia asante kwa waandaji wangu ambao naandaa huu mchongo uende vizuri kinoma noma. Oa, unaweza kutukuta hapo katika mitandao kote, Kwa kuandika www.jambotanzaniavolunteers.com, lakini hapo Instagram tunapatikana Jambo Tanzania Media, mimi napatikana J Weleda. Tupeane michongo wazee, tupeane ramani, lakini pia tupeane mainfo ya kiburudani zaidi. Bye bye.